Young youths, ningependa kuongea nanyi, maana masaa unakwenda, muda unakwenda, na naona tukichelewa, naona tukiangamia sana. Hii ndio wakati poa sana ya kusimama na neno la Mungu. Hii ndio wakati poa sana ya kujua neno la Mungu. Hii ndio wakati mzuri sana ya kuingia ndani ya kanisa. Usijiingize kwa mambo ya dunia, maana hayawezi kusaidia. Usijiingize kwa mambo ambayo hayafai, maana hayawezi kusaidia. Siku hizi vijana wengi wanakufa kwa umri mdogo sana, kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya kutotii, kwa sababu ya dhambi. Vijana wadogo, tusikubali kudanganywa, tusikubali kuingizwa kwa mambo ya dunia, tusikubali hata kudanganywa na marafiki, tusikubali. Kumbuka, dhambi ni deni, na ipo siku itakudai, ipo siku utakuja kulipia, ipo siku utalia sana. Kumbuka hili neno, usikubali kudanganywa, ama usikubali dhambi kudai wewe. Dhambi ni deni kubwa sana maishani mwetu. Muda unakwenda, muda unakwenda. Itakapofika huo wakati utalia sana, utasema nilikuwa na muda wala sikuutumia, nilikuwa na muda mwingi wala sikuutumia. Lakini ndio sasa nakukumbusha mara tena, muda unakwenda. Kijana, simama na neno. Kijana, hubiri Injili. Kijana, komboa na wengine. Usikubali uzame, usikubali, usikubali. Oh Mungu wangu, kumbuka maisha ya vijana. Mungu wangu, kumbuka maisha ya vijana. Vijana twapitia mengi, vijana twadanganywa, vijana tuingia katika dhambi, vijana twazama. Mungu wangu, pigania maisha ya vijana, pigania maisha ya vijana Jehova, pigania maisha ya vijana. Mungu, usikubali tuanguke sisi. Sisi tuingie katika kuvuta dhambi, twavutwa na ibilisi, tudanganywa na marafiki, tudanganywa Baba, lakini naamini nikiwa na wewe hakika sitazama. Na wewe kijana ukiamini ukiwa na Mungu hakika utazama. Usikubali imani yako irudi chini. Wacha tusimame na tuzidi kutubu, maana ndio wakati wa mwisho. Hukumu umekaribia, hukumu umekaribia. Maana neno linasema katika Matendo ya Mitume 3:15, tubuni na mrejee na dhambi zenyu zitapata kufutiliwa. Tafadhali kijana, dhambi ni deni. Asante, na mwenye sikio asikie. Young youths, ningependa kuongea nanyi, maana masaa unakwenda, muda unakwenda, na naona tukichelewa, naona tukiangamia sana. Hii ndio wakati poa sana ya kusimama na neno la Mungu. Hii ndio wakati poa sana ya kujua neno la Mungu. Hii ndio wakati mzuri sana ya kuingia ndani ya kanisa. Usijiingize kwa mambo ya dunia, maana hayawezi kusaidia. Usijiingize kwa mambo ambayo hayafai, maana hayawezi kusaidia. Siku hizi vijana wengi wanakufa kwa umri mdogo sana, kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya kutotii, kwa sababu ya dhambi. Vijana wadogo, tusikubali kudanganywa, tusikubali kuingizwa kwa mambo ya dunia, tusikubali hata kudanganywa na marafiki, tusikubali. Kumbuka, dhambi ni deni, na ipo siku itakudai, ipo siku utakuja kulipia, ipo siku utalia sana. Kumbuka hili neno, usikubali kudanganywa, ama usikubali dhambi kudai wewe. Dhambi ni deni kubwa sana maishani mwetu. Muda unakwenda, muda unakwenda.
Utakapofika huo wakati utalia sana, utasema nilikuwa na muda wala sikuutumia, nilikuwa na muda mwingi wala sikuutumia.
Utakapofika huo wakati utalia sana, utasema nilikuwa na muda wala sikuutumia, nilikuwa na muda mwingi wala sikuutumia.
Lakini
Lakini
ndio sasa nakukumbusha mara tena, muda unakwenda.
ndio sasa nakukumbusha mara tena, muda unakwenda.
Kijana, simama na neno.
Kijana, simama na neno.
Kijana, hubiri Injili.
Kijana, hubiri Injili.
Kijana, komboa na wengine.
Kijana, komboa na wengine.
Usikubali uzame, usikubali, usikubali.
Usikubali uzame, usikubali, usikubali.
Oh Mungu wangu, kumbuka maisha ya vijana.
Oh Mungu wangu, kumbuka maisha ya vijana.
Mungu wangu, kumbuka maisha ya vijana.
Mungu wangu, kumbuka maisha ya vijana.
Vijana twapitia mengi, vijana twadanganywa, vijana twaingia katika dhambi, vijana twazama.
Vijana twapitia mengi, vijana twadanganywa, vijana twaingia katika dhambi, vijana twazama.
Mungu wangu, pigania maisha ya vijana, pigania maisha ya vijana Jehova, pigania maisha ya vijana.
Mungu wangu, pigania maisha ya vijana, pigania maisha ya vijana Jehova, pigania maisha ya vijana.
Mungu, usikubali tuanguke sisi.
Mungu, usikubali tuanguke sisi.
Sisi tuingie katika kuvuta dhambi,
Sisi tuingie katika kuvuta dhambi,
twavutwa na ibilisi, tudanganywa na marafiki, tudanganywa Baba, lakini naamini nikiwa na wewe hakika sitazama.
twavutwa na ibilisi, twadanganywa na marafiki, twadanganywa Baba, lakini naamini nikiwa na wewe hakika sitazama.
Na wewe kijana ukiamini ukiwa na Mungu hakika utazama.
Na wewe kijana ukiamini ukiwa na Mungu hakika utazama.